Mambo wafugaji wenzangu, mnaendeleaje na ufugaji? Nilikuwa nataka tu niseme nimeweka namba za simu hapo TikTok. Nimeweka namba za simu Facebook. Nimeweka pia namba za simu Instagram, lakini pia nimeweka namba za simu YouTube. Lengo la kuweka hizi namba za simu, lengo ni kukusaidieni wewe, kukusaidieni ninyi. Lakini unapokuwa una changamoto na unahitaji kutumia hiyo namba, usiende WhatsApp. Yaani una shida wewe, kuku wako ana changamoto, unataka msaada, unafika WhatsApp unaandika message ndefu ili niisome, alafu na mimi nianze kukujibu kwa message ndefu, mimi huo muda sina. Yaani ni kama unanipa adhabu, wewe ndio mwenye shida. My friend, ugumu uko wapi kupiga simu? Ugumu uko wapi wewe kupiga simu ukaeleza shida yako, kama kuna majibu ukapata majibu, kama utaelekezwa uende wapi upate majibu utaelekezwa. Unanitumia ujumbe WhatsApp. Kwa hiyo na mimi nitumie bando yangu ya WhatsApp tena nikujibu wewe? Hapana, hiyo haipo, hiyo haipo kabisa. Ukituma ujumbe WhatsApp mimi nakublock, sikujibu. Mwenye shida ndo anamfuata mganga. Piga simu, inua simu yako, piga. Halo, mimi ni fulani, napiga simu kutoka sehemu fulani, nina shida hii, naomba tusaidiane hapa, pananisumbua hapa. Unanitumia message ya kwanza, unatuma ya pili, ukiona nimeisoma unatuma nyingine, peji nzima. Huoni kama unanipa adhabu? Na mimi huo muda sina, na mimi nina mambo yangu mengi ya kufanya. Kwa hiyo kama hauko serious na kublock tu. Ya, na kublock tu, kwa sababu na mimi nina mambo yangu mengi sana ya kufanya. Alafu wote tunatumia bando. Wewe kupiga simu unaona utamaliza bando yako, na wewe ndio mwenye shida, my dear. Anything that you want is involve money. Hakuna kitu ambacho mimi ninavyoelewa, mtu ambaye yuko serious kabisa, una shida na unataka kuku wako awe salama, hauwezi kuanza kuandika message. Hauwezi kuanza kuandika message. Yaani utapiga simu faster ili kwamba uweze kupata msaada. Lakini kweli una shida serious, unamtumia mtu message, unajuaje kama yuko mtandaoni huo wakati? Unajuaje kama ana bando la kukujibu huo wakati na wewe una shida ya haraka ili uokoe kuku wako? Yaani hii inafanya kwa ajili ya kuwasaidia nyinyi, sio kwamba na wakomoa au na ringa au nini. Ni kukusaidia wewe. Embu yani kuwa makini, uone vitu ambavyo ni serious unatakiwa uvifanye katika hali ya userious. Usikurupuke kurupuke tu, yani vitu vya hivi unapeleka hivi, vya hivi unapeleka hivi. Shida ana kuku wako ana shida hii na unataka dawa, unaandika message. Unajuaje kama huyo mtu yuko mtandaoni? Je, kaibiwa simu? Utapata hayo majibu haraka? Piga simu ili kwamba uongee na mtu, mtu akusaidie. Lakini na pia inaonyesha kwamba wewe yani uko serious na hiyo issue. Inaonyesha kwamba wewe yani una kiu ya kutatua hilo tatizo ambalo linakusumbua. Ukipiga simu unaona mimi nina shida na mtu fulani, let's say nina shida na bosi fulani, natakiwa niongee naye, nashauriwa niende nikamuone ofisini. Sasa siwezi kujua kama nitamkuta ofisini au simkuti. Lazima ni book appointment. Unanielewa? Nitainua simu appointment, sitaandika message. Bosi, ninaweza kupata nafasi ya kuongea na wewe? Nitampigia simu. Halo, halo, habari nzuri. Samahani bosi, nilikuwa na shida na wewe, naweza nikapata appointment? Mara moja mnajibishana, sawa, uje siku fulani nitakuwa tayari, nitakuwa na muda huo. Then unaenda na unamueleza shida yako. Then unaenda unamueleza shida yako, mnaongea, mnayamaliza. Lakini sasa wewe unatuma ujumbe. Yaani hata yule unayemtumia ujumbe anakudharau, anaona huyu hayuko serious. Anaona huyu hana shida. Kama ana shida huyu angepiga simu. Yaani mimi nakusaidia wewe ili kwamba ufunguke, yani ufunguke. Kuna vitu ambavyo vinahitaji seriousness. Uonyeshe mkazo, utilie mkazo hicho kitu. Piga simu, mwambie mtu shida yako. Kama anakusaidia, anakusaidia. Kama hana nafasi atakwambia. Lakini usitume ujumbe. Ujumbe unaweza ukachelewa kukupa majibu yako. Ujumbe unaweza hata usimfikie huyo mtu. Unaona, ujumbe unaweza kufanya usifanikiwe kutatua tatizo lako kwa wakati. Naongea mara nyingi sana. Hiyo namba nimewawekea hapo. Msitume ujumbe WhatsApp, lakini watu hawasikii, hasa Watanzania. Yaani Watanzania ni wabishi. Ukiwaambia jamani msifanye hivi ndo wanafanya.
Msifanye hivi ndo wanafanya. Yaani sasa sijui unamkomoa nani, na mimi na mambo yangu mengi. Hey. Siku tena ukinijia wewe na mimi najibu tu ovyo ovyo kwa sababu na mimi pia ni binadamu. Wewe usitegemee kwamba unitumie ujumbe kwa bando lako na mimi nikujibu kwa bando langu. Yaani nitumie tena pesa nyingine kukuelekeza wewe wakati tayari video nimeshaweka YouTube, tayari video nimeshaweka Facebook, TikTok, hujaelewa. Piga simu sasa ndo nikuelekeze. Hautaki kupiga simu, unaandika liturujia, yani litania ya Bikira Maria umejaza peji nzima. Mimi sina macho ya kusoma hayo. Sina kabisa. Yaani sina kabisa. Ninaambia hivi ukweli ili msihangaike kuandika message zenu kwa sababu hamtapata majibu. Na kama kweli upo serious unataka kutatua tatizo lako utapiga simu. Hilo tu nataka niwaelimishe baadhi ya watu ambao labda ni wagumu sana kuelewa au wengine hawajawahi kupata maelekezo haya, basi wapate.